Kumnunulia nyumba yule mwanamke ile Mombasa,
Eh.
Akawa ameficha hilo swala, yale mambo yakaja yakajulikana. Mama mtu akaongea kishenzi, yule mwanamke hata kuna naye hata watoto wengi ushaanza kununulia nyumba nini, mama zetu hao nao.
Mm.
Hayo yote, yani hayo yote aliingia kwenye mgaafu kama unavyosema.
Mm.
Sometimes unajua unaweza ukaachana na mtu mwenyewe hata pasipo kujua, unapigwa nje ndani ile.
Ndio.
Ukimuona mwenyewe unaanza kusikia ni hasira, mara unaonekana kuzibia upepo mara Na ndio kilichotokea. Ile ndio imevunjwa na mambo mengi sana. Mama naye kachangia, mke naye mwenyewe tena akataka unajua mke anataka akifika kwenye nyumba afanye utawala wake.
Ndio.
Na wenyewe mko mnajitawala hivi, sasa mimi nimekuja na mimi natawala hivi. Kukuta mke ambaye anafuata tawala za mtu kwenye nyumba ni wachache sana. Mke hataki watu, umekuja sijui na nani, umekuja na nani, chakula kipo ndani ya ratiba, kikipikwa hivi dakika 2 chakula kimeisha.
Ni kweli kweli.
Mbona wale wana vituko vingi, kwa sababu wale hali hiyo ikasema kurudi siku moja saa 9 nyumbani, akasema ulikuwa wapi? Ulikuwa studio. Mwanamke akamwasha kibao wale. Bwana mkubwa hajakubali, naye akamwasha vibao vingi vingi. Mwanamke huyu akaungumisha simu kwao Mombasa.
Mm.
Kuungumisha simu kwao Mombasa, mama yake akachukua na akatoka na Mombasa na je na ndege ya kwanza tu kutoka Mombasa, unavijua vile viseti.
Eh.
Saa hiyo saa 9 usiku ndio tukio, saa 2 asubuhi mama yuko Dar es Salaam Tabata.
Du. Eh bwana.
Alafu unajua yule demu alikula mkofi mpaka midole imebaki kwenye shavu.